Jana jioni mida ya saa 1 Yanga walifika mji wa Loftus ambapo ndo wataenda kucheza mechi na Kaizer Chiefs hapo kesho kutwa siku ya Jumapili tarehe 28. Yanga ilifika jioni mida hiyo ikiwa na kikosi kamili, ikiwa pamoja na benchi la ufundi lakini na wachezaji wote. Lakini mida hiyo ya jioni kikosi kilipofika hotelini, hoteli ya nyota 5 ambao ameichukua katika mji huo wa Loftus, alionekana aliyekuwa kocha wao mkuu mwaka 2022 23 ambaye ni Profesa Nasreddine Nabi akiwa anapiga stori na wachezaji wa Yanga. So hiyo yote inaonyesha ni jinsi gani love kwenye mpira inazidi kuongoza, kwa sababu si jambo la kawaida kocha ambaye ametoka kwenye timu yenu na anafundisha timu nyingine kuja kuwasabai au kuja kwenye hoteli mliofikia. So ni kitu ambacho jana kimeleta taswira nzuri sana kwa michezo, lakini pia ni jinsi gani ambavyo mtu unaweza kuondoka sehemu hauna uadui na hao watu na ikawa peace and love. Kwa kitendo alichokifanya Nabi jana kukutana na wachezaji wa klabu ya Yanga, lakini pia na benchi la ufundi pia waliongea sana, lakini picha ambayo ilimnasa ilionekana yupo nje ya hiyo hoteli, wachezaji wa Yanga wakiwa ndo wanafika, akiwa anapiga nao story, wanabadilishana mawazo ya hapa na pale. Ameonekana ni mtu ambaye yupo positive sana. Profesa Nabi ni mtu ambaye bado ni kama ana mapenzi na klabu ya Yanga, lakini ndo hivyo, kwa sababu maisha ni pesa na maisha ni kutafuta fursa. So hiki ambacho amekifanya huenda na yeye mwenyewe kilimuumiza moyo wake, lakini ndo hivyo, hakuna namna, kwa sababu ashaamua kwenda kutafuta malisho mengine. So kikubwa ilikuwa ni furaha, niliona wachezaji wakiwa happy, wakienjoy, wakiburudika kwa kumuona tena kwa mara nyingine kocha ambaye alikuwa ndo naweza nikasema huyu ndo kocha ambaye alitengeneza framework ya klabu ya Yanga, kwa sababu before ya Nasreddine Nabi Yanga ilikuwa imepitia kwa makocha wengi ambao walishindwa kutafuta framework ya klabu hiyo au kutafuta mfumo, ni mfumo gani ambao hiyo klabu inatakiwa iendane nao, lakini yeye alivyofika na baada ya kupewa wachezaji waliosajiliwa akatengeneza mfumo ambao mpaka sasa hivi alivyokuja Master Gamondi ameendelea nao, lakini pia ameongezea kidogo vitu ambavyo yeye ufundi wake, na ndio maana unaona klabu ya Yanga inafanya vizuri sana, ikikutana na mechi za nje lakini pia za ndani. So ni mtu ambaye pia Gamondi ni mtu ambaye ni mtu wa tuseme ni master tactic. Ni mtu ambaye anaweza kaangalia mechi na anajua anaingia kwa staili gani. Master yeye alichokuja kukifanya Yanga baada tu ya Nasreddine Nabi kuondoka, yeye alikuja kuongezea kasi ya mchezo, lakini pia kuendana na form za wachezaji, lakini pia na kasi ya mchezaji mmoja mmoja, na ndio maana si kitu cha kushangaa pale ambapo yeye katika kipindi chake mchezaji ambaye amekuwa ni mchezaji kinara na mfungaji kinara ni Aziz Ki ambaye kipindi cha Nasreddine Nabi alikuwa ni kinara wa assist, lakini sasa hivi amekuwa ni assist master, lakini pia amekuwa ni top scorer. So hicho ni kitu ambacho kinafurahisha sana na kinafanya ionekane timu inaenda vizuri. So jana ilikuwa ni furaha, shangwe, kwa sababu hamna uadui wowote. So Nabi ameonekana kupiga story, nimemwona alikuwa anapiga story na Prince Mpumelelo Dube. Ya anamjua huyu, kipindi kile Dube yupo Azam, alikuwa anamjua na anajua makali yake. So ameonekana kama anafurahia na appreciate, ni kama amempigia saluti kwamba kitu alichokifanya ni maamuzi mazuri ya kwenda kuchezea klabu ya Yanga, kwa sababu alipokuwa anacheza ndio ni klabu kubwa, lakini haina vision. So kitendo cha kuja Yanga ni kwamba yeye mwenyewe ana uhakika wa kupata makombe, lakini ana uhakika wa kucheza kimataifa, kwa sababu Yanga ni timu ambayo plani zake zinaonekana zinalipa. So amempongeza pia, wanaonekana wanacheka, lakini pia amempigia saruti.
So hicho ni kitu ambacho kinafurahisha, yani ni kitu ambacho kinafurahisha kama wewe umetoka kufanya kazi ya sehemu moja ukaondoka kwa wema tu, hamna haja ya kwanza kuchukiana, kuvimbiana. Ndiyo japo ndiyo yupo kwenye klabu nyingine ambayo anafanya kazi, lakini ukiangalia pia klabu ya Yanga na klabu ya Kaizer Chiefs ni kama kuna ka blood stream fulani hivyo wamekatengeneza. Yani ni kama Yanga na Kaizer Chiefs ni watu ambao kama kuna kitu ambacho kina mechi, unaona eh? Lakini ukikumbuka pia Yanga msimu uliopita waliwaalika Kaizer Chiefs kwenye wiki ya Mwananchi wakacheza nao. So kutoka hapo ndipo ambapo palileta ule tunaita uhusiano, ile friendly. Ndo maana mpaka Kaizer Chiefs wanapata kuialika klabu ya Yanga kwenye mashindano ambayo Toyota Cup waliwaface Kaizer Chiefs kwamba tutafutieni timu ambayo mnahisi mnaweza mkaja kucheza nao ili kugombania hili kombe. So Kaizer Chiefs watu wa kwanza kuwafikiria walikuwa ni Yanga, na ndio maana ukikumbuka rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said aliitwa, akakutana pia na rais wa Kaizer Chiefs Madam, wakakutana na mmiliki wa au mkurugenzi wa Toyota ambaye ndo wanasimamia hilo kombe la Toyota Cup. Wakakutana wakapanga mipango yao na wakaarrange tarehe ambayo wanaweza akacheza hiyo mechi ambayo ni kesho kutwa tarehe 28, siku ya Jumapili. Mechi itakuwa mida ya mchana saa 10. So twende tukaitazame kwa sababu inaonekana itakuwa ni mechi nzuri, kwa sababu nikiangalia Kaizer Chiefs wana wachezaji wazuri. Ni timu ambayo imejipambanua kwa Afrika ya Kusini kwamba ndo klabu ambayo inafanya vizuri. Ukizungumzia Kaizer Chiefs ndo timu ambazo zinaunda dabi na Orlando Pirates. So Orlando Pirates na Kaizer Chiefs ndo timu kubwa ambazo zinajulikana muda mrefu sana huko South Africa, ukiachana na Mamelodi Sundowns ambayo ndiyo sasa hivi ni timu kubwa Afrika, lakini sio kongwe. Yani ni timu kubwa kiAfrika kwa jinsi ambavyo inafanya, na ukizingatia ni timu ambayo inamilikiwa na watu ambao wana fedha, so wana uwezo wa kusajili wachezaji wakubwa hata nje ya bara la Afrika. Ndio maana inaonekana inafanya vizuri mpaka sasa hivi hata huko Afrika Kusini. Lakini ukizungumzia dabi ambazo zinachezwa ambazo ni dabi kweli kweli, ni dabi ya Kaizer Chiefs na Orlando Pirates, ambapo ndo tunampata sasa huyo Kaizer Chiefs ambaye anaenda kucheza na Yanga ambaye pia kwa Tanzania ni Giant. Ambapo pia ukikutana Tanzania na Yanga, Simba ndo timu ambazo tunasema ni kongwe na kubwa, ndo dabi yao na ndo inakuwa kubwa sana, tofauti na Azam. Azam ni kubwa, sio kongwe kiivo, lakini Azam ni kubwa kwa sababu na yenyewe haina mashabiki kiivo ukilinganisha na Simba na Yanga. So naamini hiyo mechi itakuwa ni nzuri, itakuwa ni nzuri sana kwa sababu upendo umeshaanza kuonekana nje ya uwanja kabla ya kuingia ndani ya uwanja. So hiki ni kitu ambacho ni kizuri sana, ni kizuri kweli kweli. So tusubirie kesho kutwa tuitazame hiyo mechi ni jinsi gani itakuwa na nani atachukua hilo kombe la Toyota.